Kali baada ya kuumwa na nyoka aliyekuwa amemuua. Jennifer Sutcliffe ameiambia runinga moja iliyoko katika eneo hilo ya Kill TV kwamba mumewe alikuwa akifanya shughuli zake kwenye bustani yao alipomuona nyoka huyo mwenye sumu kali, akachukua panga kisha akamuua nyoka huyo aliyekuwa na urefu wa futi 4. Alipoyachukua mabaki ya nyoka huyo ili kuyatupa, mara ghafla kichwa cha nyoka huyo kikamng'ata. Bi Sutcliffe ameiambia Kill TV kwamba ghafla mumewe alianza kupapatika. Alisafirishwa kwa ndege hadi kwenye hospitali iliyo karibu na Corpus Christi ambapo alitibiwa kwa dawa ya kuua sumu aina ya Crofab. Nyoka anapoguswa anaweza kumuuma mtu hata masaa kadhaa baada ya nyoka huyo kufa.
Ni taarifa yake Phyllis Mwatee.
Ni siku ya majonzi hususan kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kote barani Afrika kufuatia kifo cha msanii wa muziki huyo Salum Mohamed aliyetamba sana kwa jina lake la jukwani kama Sam wa Ukweli, kilichotokea usiku wa kuamkia leo Juni 7 mwaka 2018. Sam wa Ukweli alitamba sana na kazi zake kama vile Sina Raha, wimbo aliotoa mwaka 2009 2010, Usiniache, Lonely na wimbo Hata Kwetu Wapo. Kutoka Dar es Salaam, mwandishi wetu Arnold Kayanda ametuandalia taarifa hiyo ya huzuni.
Wenye majungu na roho mbaya sio kwenu tu, hata kwetu wapo.
Hii ni moja ya sauti za mirindimo ya moja wa nyimbo nyingi za Salum Mohamed akifahamika kama Sam wa Ukweli. Tangu asubuhi wimbo huu na kazi zake nyingine zimeshinda zikirindima katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Nimefika katika moja ya viunga vya jiji la Dar es Salaam, sehemu inaitwa Tandale, ambako ndiko ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika kuratibu msiba huu. Wengi hapa ni wasanii wa muziki wa Tanzania ambao nitaongea nao, na kwanza nimekutana na aliyekivumbua kipaji cha msanii huyu.
Naitwa Maneno John, almaarufu kama Meneja Maneno, aka Mr Project, aka kocha mchezaji. Naweza nikasema kumtambua kwangu Sam wa Ukweli, nilikutana naye wakati nafanya kazi ya kusambaza album za wasanii Tanzania. Sam wa Ukweli alikuwa akiuza matunda, kwa hiyo nimefika sehemu moja Kiwarani kwa ajili ya kuchukua tunda. Nilivyofika nikakuta kama mtu ambaye alikuwa anafanya rehearsal, anafanya mazoezi kutokana na kazi yake. Kwa hiyo pale ilinivutia na kitu alichokuwa nakiimba, nikajaribu kumwambia kama kweli una talent na uko serious, mimi nahitaji kusaidia. Akasema bro, nahitaji communication yako. Nikampa mawasiliano. Baada ya hapo nikampeleka studio Sam wa Ukweli, akarekodi Sina Raha. Baada ya Sina Raha ikafuata Hata Kwetu Hapo. Kwa hiyo imekuwa pigo kubwa kwangu kwa sababu nazidi kupoteza idadi ya mastaa wangu, nazidi kupoteza idadi ya wanajeshi ambao nilikuwa nimewaandaa pia.
Kila siku minaumia na mawazo, wapi tapata mke mwema maishani, aitenifuta machozi nikasahau nilipotendwa zamani, naona kama ngekewa.
Kwa majina naitwa Bakari Abdul Saidi Katuti, lakini jina nalotumia kwenye kutafuta ugali naitwa Beka Flavour. Kikubwa mimi naamini ni msiba wa Tanzania wote, kwa sababu Sam alikuwa ni mtu wa watu, mtu ambaye alikuwa hana matatizo. Naamini alikuwa hana matatizo na msanii au mtu wa kawaida. Alikuwa mtu mcheshi, japokuwa mtu maarufu, lakini mcheshi, kila mtu ndugu yake, wanacheka, wanafurahi. Na kilichokuwa kinaniuma zaidi, nilikuwa na project naye, lakini ndio hivyo, mipango yetu tukashindwa kuitimiza. Mwisho wa siku Mungu kapangua ile mipango yetu.
Naitwa producer Max Maiza. Yani mtayarishaji wa mziki wa Tanzania pia, na pia mimi ni producer pia wa Sam wa Ukweli ambaye ametutoka leo. Kiukweli kabisa, kwanza nina huzuni kubwa kabisa kabisa, kwa sababu hamna kitu kibaya kama mtu anakutoka ambaye mnakaa naye, mnaishi naye, mnafanya kazi. Yani ni huzuni mkubwa sana. Pia Samu ni mtu mmoja ambaye tulikuwa tunataniana, tuna masiala, yani sijui nisemeje.
Ni kazi gani ambazo mlifanya pamoja?
Tumefanya kazi nyingi ila lakini kuna kazi ambayo inatakiwa itoke mwezi huu, ila tu bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamchukua.
Bado mna mpango wa kutoa wimbo wenyewe?
Mipango bado, kwa sababu pia management yake bado pia yenyewe ndio inaweza kaamua.
Naitwa PNC, ni msanii wa Bongo Flava. Kiukweli nimeguswa sana na msiba wa Sam wa Ukweli kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu na tulikuwa tuna ahadi ya kufanya vitu vingi, lakini ni kama vile kitu kimetokea, ndoto zile zimefutika.
Naam, ni msanii PNC akikamilisha taarifa ya Arnold Kayanda kuhusiana na kifo cha msanii Sam wa Ukweli kutoka Tanzania.
Na wanasema kwamba msanii hafi kwa sababu kazi yake inaendelea. Tunamwombea roho yake ilale mahala pema peponi. Basi kwa hayo hatuna la ziada kutoka hapa Dira ya Dunia. Ulikuwa nami Dina Gahamanyi, mwenzangu ni Roncliffe Odit. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi.
This is the BBC World.
Tanzania's.